Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi nalqa Allah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ikhwa, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza jalla faqad faza almuttaqun Allahumma ij'alna minhum. Ndugu zangu watukufu katika imani, tunaendelea katika mada yetu tulianza hapo mwanzo, hususan katika masala nzima ya ndoa. Ndoa ni kitu bora sana kama anavyotufahamisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafumo ya hadithi, anasema ad-dunya mataun, dunia ni starehe, dunia yote ni starehe, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia bali ni starehe, lakini ni starehe yenye upotevu. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulisifisha akasema kwamba dunia mataun, dunia ni starehe, wa khairu mata'u dunya almar'atu saliha, na uzuri wa starehe hii ya dunia hii ambayo tunayosema almar'atu saliha ni mtu kuwa na mwanamke mzuri bora mwenye kupendeza, mwanamke mwenye miundombinu ya kulinda ndoa yake. Kwani mwanamke anapokuwa mbunifu katika ndoa yake, basi inakuwa ni starehe kubwa sana kwa mumewe katika maisha ya ndoa yao. Vizuri kabisa, inaweza kufika hatua hata mtu ukawa mfanyakazi, umeajiriwa sehemu unafanya kazi, lakini muda ukifika, kadri unavyochelewa unaona unachelewa sana, unataka uwahi kutoka uwahi kurudi nyumbani ukamkute mkeo umpendaye, ili ile starehe ya dunia iweze nini kuifaidi katika hali ya utulivu. Ndio maana Mtume akatuambia ad-dunya mata'un wa khairu mata'u dunya almar'atu salih. Kwa hiyo inshallah, kwa uwezo wa Allah, bado tunaendelea kukumbushana yale ambayo tuliweka katika mioyo yetu, kujaribu kuwafikishia wenzetu kwa kadri ya vile tunavyoweza, na Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo. Tunaendelea kuangalia hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuizungumzia ndoa. Anasema an Jabir qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba ahadukum almar'a fa in istata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Walahu shahidun 'inda at-Tirmidhi wan-Nasa'i 'an al-Mughira wa 'inda Ibn Majah Ibn Hibban min hadithi Muhammad ibn Maslama wal Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala lirajulin tazawwaja imra'atan anazarta ilayha qala la qala idhhab fanzur ilayha. Hii ni katika hadithi mojawapo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado anaendelea kutupa mafundisho na taratibu ambazo zinahitajika katika mada nzima ya mtu kuanza kutafuta mchumba mpaka unakuja kumuoa, basi upite katika taratibu zipi au yapi uyafanye ili uweze kufanya chaguo lako liweze kuwa sahihi kama vile Allah atakavyo. Kwa hiyo kutokana na hadithi ya Jabir anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote miongoni mwenu vijana anapomposa mwanamke, iwapo ataweza kumtazama sehemu zinazomvutia, basi afanye hivyo. Mtume anasema yeyote miongoni mwenu wanaume anapomposa mwanamke, iwapo ataweza kumtazama sehemu zinazomvutia, basi afanye hivyo. Bimaana wewe mwanamume unapotaka kuposa na kuna mwanamke una nia hasa ya kutaka kumuoa, na kama kuna uwezekano wa kuweza kumwangalia yule mwanamke ambaye unataka kumuoa, kumwangalia katika sehemu ambazo wewe ndizo zinakuvutia, na kwa uwezekano huo ukauwepo, basi ufanye hivyo ili chaguo lako lisije kuwa na majuto mbele yake. Mwanamke sio zile ambazo uko nazo ambazo wewe ndio huwa unakuwa na mihemu kwa nazo, yani unazipenda, ambazo baada katika hali una uwezo wa kuweza kunani kupata nafasi kuziona, basi ufanye hivyo, akuonyeshe. Baada ya hapo ukamilishe lile kusudio zima la kumuoa yule binti. Hivyo inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu unaweza ukalifanya jambo afu baadaye ukaja ukasema, ah, ningejua yuko hivi nisingefanya hivi, ningejua yuko hivi nisingemuoa. Kwani tatizo hilo umelitengeneza mwenyewe toka mwanzo. Lakini tokea mwanzo ukilikamilisha hilo, hutokujuta baadaye hata siku moja. Haya ni katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hadithi nyingine za kuendelezea hapo, siku moja kutoka hadithi nyingine hapo kutoka Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza mwanamume mmoja, mwanamume akali rajul, alimuuliza mwanamume mmoja tazawaja, ambaye alikuwa ameoa, mraatan alikuwa ameoa, akamuuliza Mtume, muuliza mtu anadharta ilaiha, Je, umemtazama? Bi maana kama ulimkagua, umemtazama afu ukamuoa, ndio alikomuoa. Kala akasema la hasha, mimi sijamwangalia, sijamtazama bado. Kala Mtume akasema izhab, nenda, fanzur ilaiha, kisha ukamwangalia. Nenda na kisha umwangalie. Na uli pale pale ili chaguo lako lisije kuwa na majuto. Katika kuoa sio na kurupuka tu. Maana sasa hivi kutokana na dunia yetu sasa hivi inaenda mbele zaidi, unalioshafika watu wanachumbiana kwa kutumia picha. Passport size, mtu kapigwa picha kakuletea, ukiangalia uso mashallah, huyu nimemtaka. Mke na huyu nimempenda huyu. Basi matokeo yake inafungwa ndoa juu kwa juu. Wanapokuja kukutana kila mtu anaanza kushtuka. Ha! Wewe uko hivi? Mimi sikujua kama uko hivi. Na mke mara mimi vile sikujua uko hivi. Matokeo yake ile ndoa inakuwa si ndoa tena. Inakuwa masigano na mifarakano aina mbalimbali. Kuna kisa kimoja alinihadisia mara moja mara katika marafiki zangu. Huyo rafiki yangu ndugu yake yuko Dar es Salaam hapa. Mke yuko kijijini huko. Ukafanya muwasalati. Kijana anataka kuoa, akapiga taarifa juu nyumbani kwao, nitafuteni mke. Kule wazazi wakatafuta mke, akapatikana. Yakazungumza yaliyozungumza, yakafikia na makubaliano. Lakini hawa watu hawajawahi kuonana na wala hawajuani. Kafanyika utaratibu tu ukamilishwa. Baba kule akamuolea kijana wake mke vizuri, kamalizika. Akatengeneza mazingira ya safari, yule binti akapandishwa kwenye gari, hatimaye akafika Dar es Salaam. Mume kenda kumpokea mke wake. Wakati yule binti anapokewa na mwanamume yule, yule binti katika akili yake akasema huyu hapa huyu atakuwa ni shemeji yangu, kaja kunipokea. Wakachukuana, wakafika mpaka nyumbani, kakaribishana, akakaa. Masaa yakawa yanakwenda, hatimaye umeingia usiku. Yule bwana anambia, bwana mimi basi inshallah mke wangu karibu hapa ni nyumbani hivi na hivi na hivi. Mwanamke akaguda akamwambia, unasemaje wewe? Yaani wewe ndio mume wangu wewe?
Mwanamke anasema hivyo, katika akili yako mimi ni nani na mtoto mdogo kama wewe? Ni nani na mtoto mdogo kama wewe? Kisa kwamba yule bwana alikuwa ni mfupi, mwanamke ni mrefu. Kwa hiyo mwanamke anamchukua yule kama ni nani, ni mtoto mdogo. Kilichotokea pale, ndugu zangu katika imani, hakukuwa na ndoa. Mwanamke saa hiyo hiyo alidai nauli kurudi kwao, saa hiyo hiyo. Kwa hiyo usiku mzima ukawa ni malumbano na magomvi. Hatimaye asubuhi yakatengeneza mazingira, nauli ikapatikana, yule binti akarudi kwao. Kwa sababu gani? Tunaona hapa katika hadithi yetu Mtume anatuambia kama alivyosema, idha khataba ahadukum almar'ata fa in istata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha falyafal. Kwanza ukitaka kumwangalia mwanamke, kama unaweza kumwangalia katika sehemu zile unazozipenda, muangalie ili uwe na chaguo sahihi. Kwa hiyo hawa wawili wazungumza kisa hiki sio cha kutunga, ni cha ukweli. Mke alikuwa na hamu ya kuolewa na mume ana hamu ya kuoa, lakini kwa kwao hawajuani. Bwana ni mfupi kama Ebolo. Mwanamke ana maana kuja baba mimi nitalala mtoto mdogo kama ni mtoto mdogo kabisa, wewe ni mtoto mdogo na mimi. Kwa sababu zile taratibu hazitiwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuyazingatie mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika upande wetu tunapotaka kuoa, tusikurupuke. Ukamwona mtu kwenye nchi, hasa hizi picha za WhatsApp huwa zinaumiza sana vijana, zinakuwa na madhara makubwa sana kati ya wanaume na wasichana. Watu wakishaona kwenye picha za WhatsApp wanaanzisha na kulianzisha, lakini baadaye matokeo yake yanakuwa ni kinyume na vile walivyotarajia. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye heshima katika uchaguzi. Na katika hadithi nyingine tunaimalizia ndefu kidogo, watukufu wa Islam, hii.